Saa hizi sitaki kusema jinsi wenzangu wamesema hapa, juu mimi kulingana na mimi, William Samoei Ruto Ole Kasongo is no longer the agenda. William Samoei Ruto, Uncle Willy, ashaisha value. So mimi as the opposition leader, I don't see any need of talking of a person mwenye hata ameisha value, mtu ambaye hakuna mtu ama kitu ama jambo linamtambua hapa nchini na pia ng'ambo. Lakini nataka kuongea, sisi kama United Opposition tuko wengi na sisi hatuna ukabila ama nini. Nataka kuambia hivi wananchi, whether niko United Opposition ama nini, we are looking and we are searching for a good governorship. And the reason as to why niko upande wa opposition and the opposition leader especially mpaka hapa kwa hii kikao ni because I need a good leadership to be practiced all over, from bunge la mwananchi to nationwide. Honorable members, mimi nataka kusema hivi, tumekuwa na teams ambazo ningetaka kupea council za opposition leader wetu, na mimi nataka kuongea kuhusu mzee mmoja ambaye amekuja amepata wengine wetu tukuwa kati ya opposition leader. Alikuwa pale ndani, after ametoka ndio ameanza kujua siri. Honorable members, mimi najua ikiwa tunamuua nyoka pia mayai yake ifanye nini? Iuawe, si ni ukweli? Tumalize nyoka na mayai yake. Honorable members, tulikuwa hapa kwa hii kikao. Bwana former speaker anaweza testify, tukizunguka huku na sufuria, speaker mwenyewe alikuwa ananiuliza nini mbaya. Kuna mtu ambaye alikuwa deputy president by then. Akiwa deputy president wa Kasongo, sisi kama wananchi tulikuwa tumeona William Samoei Ruto ni tatizo na ni shida tupu, lakini yeye alikuwa anamtetea akasema, oh, watu wengine kama akina Kalonzo na Kioni wamepoteza akili. Saa hizi yeye ndio amekuja upande wetu, akajua yeye ndio alikuwa amepoteza akili. Bunge power. Mimi nataka kusema hivi, jinsi His Excellency Rigathi Gachagua after amekaa na Kasongo wameplan ukora na wakafanya ukora, wakaamua kuua hata Raila siku ingine hapa akiwa deputy president. Saa hizi amerealize alikuwa amepoteza akili kufuata William Samoei Ruto. Hii ni injili ambayo nataka kuambia. Kufuata William Samoei Ruto ni kujua na unafaa ujue umepoteza akili. Hiyo si kitu ya nini tu, we have it through experience na through mambo ambayo tunaona. Honorable members, niliona kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga after ameanza kufuata William Samoei, nimeanza kusikia kuna shagalabagala katika chama yake. Kuna wenye wanasema hivi na wengine wanasema hivi na chama ni yake. That means ukifuata William Samoei Ruto unapoteza nini? Akili. Honorable members, saa hizi nataka kuongea kuhusu our able senators, especially wale ambao wameanza kufuata strategies za Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua mimi namjua na ananijua, but kuna mahali, honorable members, mi naona kunaenda tatizo. Mara leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Nataka hata wao watu wetu wa media waambie Rigathi Gachagua, as the united opposition, bado hatujachagua our spokesperson. Rigathi Gachagua kuna siku ameitwa kwa media na akasema vizuri wakiwa na wengine hapo, eti the spokesperson of the united opposition anaitwa Mukhisa Kituyi. Leta juzi nimemuona akiwa Kitui akijiriko, akasema yeye ni leader wa opposition, but sasa tena nampata Kitui Rigathi Gachagua akisema eti yeye tena ndio spokesperson wa opposition. Nashindwa yeye ni leader wa opposition ama yeye ni spokesman.
1 minute.
Rigathi Gachagua, Anafanya jambo ambalo linafurahisha kila mwananchi, lakini asitake kuconfuse wananchi. Mimi nataka Rigathi Gachagua jinsi alisimama kwa media akatestify kuwa William Samoei Ruto wanataka kuuzia Kenya Pipeline kwa relatives wake ambao wako Nigeria. The same way akatestify na akasema anajua huyo mtu individually, juu alikuwa na yeye wakipanga venye watauza. Pengine saizi ako na kelele kidogo juu anaona kuna deals atarukishwa. Hiyo tunaelewa, na ndio maana William Samoei Ruto amtolei kesi. Mimi nataka kumwambia hivi na niongee hivi nikitaka kuongelesha hata our MPs na our senators ambao wako in power na wanamfuata. I need those members of parliament and the senators. Akina Methu. Methu saizi kwetu Nyandarua, you are my senator from my constituency yenye nasimama MP. Saizi Nyandarua iko in chaos na hakuna kitu unafanya, kazi yako ni kushinda ukifuata Gachagua. Gachagua hana cheo yoyote isipokuwa kwake kwa boma. Methu, fanya kazi yako. Nikisema Methu na mean pia huyu hapa Kiambu, Karungo Thang'wa. Saizi KMPDU wanapigana na Ministry ya Health hapa Kiambu. Karungo Thang'wa kama senator wa huko mwenye anafaa oversight county government, hakuna kitu anasema isipokuwa kushinda akifuata hivi Rigathi Gachagua. Unajua kwetu ukiona kuna kitu inaenda ikinukia ingine nyuma, unajua kuna tatizo. The same way tunaona viongozi ambao wameanza kufuata Kasongo wote wako tutam tutam. Na mimi nataka kuambia hivi, the deputy president leo ako in Uganda wakicelebrate sijui what year. Mimi nataka kumwambia hivi, before utoke Uganda, fanya something that is very much diplomatic. Umake sure the Kenyans that are in Uganda not known where they are, that are kidnapped in Uganda, akina Bob Njagi, make sure ukitoka Uganda umetoka nao. That is the justice ambayo utasaidia wananchi. Kwenda pale Uganda kukaa na huyo mzee ambaye usinzia, ambaye hata hawezi kuinvite kwa airport, anatuma mwanamke akuinvite. It is a shame ikiwa utatoka huko bila kitu, na hatutaki utoke na pesa, Bwana Kindiki. Umake sure umetoka na wale vijana wetu wako huko, na ukirudi hapa, Bwana Speaker, because ya time, nataka kusema hivi na nirudie, nimewaambia tusifuate mtu juu ya upuzi na tusirudishe, especially sisi wa Kikuyu, na mnisamehe kusema hivyo, tusirudishe kidole mahali tuliumiwa. Huyu Gachagua huyu ndio alituambia heri Ruto, saizi ndio anatuambia hapana Ruto. Tujiulize, where is the problem? Na sisi kama Wakikuyu tunasema hivi, hatutakuwa tribal na hatutadili na tribal manner, tutakuwa just to each and every Kenyan, na tuta make sure tumepea haki kila mwananchi. Ile siku tulianza opposition, Gachagua mahali ulikuwa unajua na akina Methu. Mungu abariki, Mungu abariki Kenya, na hata uongozi hapa lazima tuiangalie tena na tena, because tunaona viongozi wetu hapa wametuachilia, wameacha huyu kijana peke yake akifanya kazi. President wetu na hao wengine wote tunataka kuona kazi yao, la sivyo hata wao impeachment iko kwa njia. Mungu abariki, Mungu abariki nchi yetu.